Akiingia ndani vyakula vinaisha, akiingia ndani mambo yanaharibika, biashara zinaharibika. Wengine ni maajenti wa shetani. Sasa ukiokoka huyo hataweza, kwa sababu una uungu ndani yako. Nimalizie kilichotokea. Yule binti akaja akamchukua yule hakimu huko Lupaso, kamleta Mtwara. Kumleta Mtwara, amelala usiku, watoto wake wawili wa kike na wa kiume amelala, wacha wenzio wakamjia usiku, wakawanyoa vipara kama hiki cha kwangu, walikuwa na nywele wakanyoa vipara. Asubuhi anaamka anapiga mswaki, mmoja wa kike, mama, mama, kipara nywele, kuangalia kitandani hakuna nywele. Mchawi anaweza akaingia akakufanya chochote kama hujaokoka. Nisikilizeni, kama hujaokoka, hata kama unasali na unaswali, ataingia, atakugaragaza, atakunyoa, atakufanya chochote. Wengine wanazini, wanaziniwa, wengine wanalawitiwa kwa sababu wanamkataa Yesu. Nisikilize vizuri, mwambie jirani yako, msikilize mhubiri vizuri, muonyeshe kidole, msikilize mhubiri vizuri, muonyeshe, mwambie. Sikiliza, hawa ni mawakala wa shetani. Mchawi bila Yesu atakuweza. Sikilizeni Watanzania, bila kuokoka watawachezea wachawi na mashetani, watawagaragaza. Heri leo uokoke, heri leo ubadilike. Kilichotokea na mtoto wa kiume akaja, mama, wameninyoa. Kumfuata yule binti amelala fofofo, kumwamsha, wewe, we amka, mbona umewa watoto wangu manyoa? We chini, wanamwambia mtoto we chini wewe. Kumchukua kumpeleka polisi, wakamfunga ligula huko. Utamfunga mchawi we? Mchawi afungiki, pepo haifungiki. Dawa yake ni Yesu kuingia ndani ya maisha yako. Dawa ya kushinda shetani, dawa ya kushinda majini ni Yesu kuingia, kumkubali Yesu akubadilishe, akugeuze. Nimalizie. Baada ya pale alipotoka wiki moja, ndio mama mmoja nesi, shida ya wafanyakazi, maana alifukuzwa kule kwa hakimu, akamkuta na randaranda hospitali Ligula. Ukumwona, oh, vipi, oh, nilikuwa nafanya kazi kwa hakimu, sasa imenifukuza sijui nini, anisingizia mimi mchawi nini na nini. Ambia basi njoo kwangu. Yule mama ana dispensary yake. Kumbe yule mama alimleta mganga wake sijui kutoka Ngende huko kuja kusindika hospitali. Si ndio mnavyofanya, mnasindika maduka, mnasindika nini? Acha kuzindika maduka, ita watumishi wa Mungu, wachungaji wapo hapa, wachungaji Newala wapo, wataombea biashara yako, zahanati yako, kila kitu kitaenda sawa sawa. Kachukua, kumbe ile binti ana nguvu kuliko hiyo ya mganga. Kwenda usiku akampiga zongo, chao. Usiku saa 8 usiku anasikia kwenye chumba cha mama yuko jirani na yule mganga aliko mweka. Anasikia tu anaugulia akaenda kugonga. Vipi? Kufungua nakuta mganga amelala chini kwenye sakafu, damu zinatoka puani na mdomoni. Sasa binti huko amekoroma tu analala. Basi anamuuliza vipi mganga, vipi? Hasemi, anaonyesha tu kwenye chumba Akimuuliza kwani vipi, anaonyesha chumba cha binti Uchawi unazidiana. Ukikaa na hirizi watakuchawika. Sikilizeni, acha kutembea na hirizi, acha kukaa na hirizi. Tikisa jirani yako, mwambie tupa, tupa, tupa hirizi. Tupa, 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 tupa hirizi. Mwambie tupa, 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 tupa. Kama umeweka kiunoni, muulize umeweka kiunoni, umeweka kiunoni, tupa, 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 tupa. Hirizi hiyo tupa, tupa. Mwambie tupa. Haleluya. Sasa akajua yule daktari, yule nesi akajua kwamba kumbe huyu kibinti ndiye mfanya kazi. Ndio kumwambia, anamwambia umemfanyaje mganga wangu wewe? Umemfanyaje wewe mganga wangu? Mimi sijafanya chochote. Ndio kumbeba usiku, alikuja kuniambia yule binti. Anasema nilimshughulikia. Wanazidiana hawa. Anasema usiku saa 8 akambeba na gari yake kumpeleka stendi. Anasema sijui uko kama alipona, maana damu tu inavuja. Wanazidiana. Ukikaa na hirizi ina maana unawaalika wachawi, unaalika mapepo. Na kama una hirizi uitupe hapo. Nisikilize Mtanzania, kama umezindika nyumba katoa hivyo vitu. Kama umezindika nyumba tuite sisi, tutakuombea.
Sikiliza, kama umezidika tu biashara, achana na biashara hiyo. Baadaye kilichotokea, yule mama ilikuwa Jumamosi, Jumapili ndio sasa tunahubiri kwamba waleteni wagonjwa wenye shida tutaombea, na tunafanya huduma za maombezi. Ndio yule mama kumbeba yule binti kumleta, ndipo hapo sasa tulipomshughulikia mtu aliyekuwa anakula nyama za watu, anaua watu, akabadilika, akampa Yesu maisha yake. Hakuna dhambi isiyosameheka, hata kama umekula nyama za watu, hata kama umefanya vitu vya ajabu. Sikiliza jioni ya leo, Yesu yupo kukuongezea maisha. Simama juu, simama juu, raba shakaraba, simama juu wote, njoo hapo wakati praise wanachangamka haraka haraka kuimba. Changamkeni praise haraka haraka, rudi.